Alikuwa na ndoo akauza, maana wa mabinti binti pia alikuwa anasoma kule. Kwa hiyo ikabidi tuanze pia uhamisho kwa ajili ya kumpeleka shule, alikuwa la saba. Kwa hiyo akaanza shule, akaendelea, yani uchumi ukawa umefunga ghafla, hamna hela. Kwa hiyo mimi ndo nikawa sasa nalisha familia, maana pale kulikuwa kuna mama mkwe, kulikuwa kuna mashemeji. Kwa hiyo ndo nikaanza kuwa baba, nikaanza kuwa mama. Kwa hiyo akasema kama miaka 2, 2018 mwishoni tulirudi, wa 19 20 akafa Januari. Baada ya kufariki ndo vita iliinuka. Yaani wote ambao sikuwategemea baba walinigeuka. Nimeenda kuzika ukeni, nimerudi hakuna mtu.
Basi mama, basi basi basi. Na mwanangu ilitokea nini kuja kujitupa kwenye maji? Ilikuwa kwaje?
Yaani baada ya msiba kuisha, ni kuna kama roho ilitupa. Maana nilianza kufuatilia cheti cha kifo, nilikuwa na shemeji yangu, tukaanza kuzungurushana sana, wakanizushia kwamba nimemteka shemeji yangu. Yaani kuna vitu vilianza tu kuinuka from nowhere. Kwa hiyo binti wa mabinti, yani kama vile walitaka kunimaliza na mimi na watoto. Kwa hiyo binti jioni nilimtuma, tumeona kuna tenki tumelichimbia chini la lita 10,000. Mvua ilinyesha usiku kucha, lile tenki likawa limejaa. Nilimtuma umeme, amerudi. Nikamwambia mbona umechelewa? Yaani ni kitu tu cha kawaida ambacho mama anaweza kuongea na mtoto. Akatoka na ndoo kisimani akiwa ameosha kwa sababu nilifunga na usiku mzima nilikuwa naomba nakataa kifo. Asubuhi nimeamka nikamwambia binti, pika chai na mdogo wako, maana nimechukua watoto wawili, mdogo mmoja sasa hivi yuko ndo aliachwa na miaka 5. Nikamuuliza mbona dada yako arudi ndani? Toka nje uangalie. Anatoka nakuta tu ndoo. Na hofu ikaanza kunishika. Najiuliza kuna nini? Natoka pale nje baba namkuta, yaani naogopa hata kuchungulia kwa sababu kisima kilikuwa kimejaa maji. Nasikia anaita mama, mama nisaidie. Natoka, yaani niliita, kulikuwa kuna wapangaji pale ndani, nimeenda wakaja wakamvuta. Muulize imekuwaje? Bado unataka kunitia aibu, juzi tu babako kafa. Kwa nini? Yaani anasema mama sijui, nimejikuta tu nimejitupa. Hapa alipo ana kovu baba, chupa ya soda ililipuka kama bomu ya soda.
Chupa ya nini?
Nilimtuma soda akaja akaiweka ya baada ya yaani ililipuka kama bomu, ikaenda ikachimba ikakata mshipa.
Baada ya kuingia kwenye shimo ikatokea nyingine.
Ile soda ilipokuwa inasambaa na ile damu yake ikawa inasambaa. Nikawa najiuliza nifanye nini, niende hospitali au nifanyeje? Akaniambia mama naumwa, yaani kama amechanganyikiwa. Hilo kovu hapo baba, na mpaka sasa hivi akiingia kwenye siku za kina mama tumbo linaumia hapo baba,
Hebu subiri. Akiingia siku za kina mama, ile tumbo linaenda chini.
ya tumbo linaumia hapo kwenye mguu.
Ibada moja ya Kanisa la Mtume Paulo umekosa ibada 800. Kila siku mama. Kwa hiyo mwanangu mimi akiingia siku zake, sasa wakati anasema si tumbo lile, yeye tumbo liko chini.
Anaumwa baba, anashindwa hata kutembea, mguu nasimama mishipa. Hapa tumefika kanisani tena, kuna kipele kimetokea kwenye huo mguu.
Achia kutokulewa. Gentlemen. Fire! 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 Kazi, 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 kazi. Kuja. Mwachie, mwachie, mwachie. Mwachie. Malaika nenda. Urudishe. Piga. Piga, rudi hapa. Piga kiuno, piga macho, piga miguu, rudi hapa. Malaika kugeuze. Kuja hapa, malaika wangu ni wengi tu. Rudi hapa. Malaika mikae nyumba, malaika na faili nenda. Rudisha huyu hapa. Kwa jina la Yesu. Kuja hapa. Haraka sana. Nasema haraka sana, rudisha hapa, mwachie mwanangu awe huru. Malaika piga kwa jina la Yesu. Kuja. Haraka sana. Mama, mwanao huyu ndiye naye sio yeye. Yeye kumekufa bado. Kuja, kuja, kuja. Kuja hapa.
Kaondoshwa kwenye ufalme wa shetani wa nyoka. Holy Ghost! Mwite Roho Mtakatifu. Holy, sema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Shuka. Tumechoka na mateso ya wanadamu na shetani. Sema moto. Ita. Ita. Moto. Unaona anapofuta mguu. Yaani power yote iko hapa. Nyie mna nguvu mno. Na kwenye nyumba zenu sasa hivi kuna shida mnazokaa. Ukumbuke usiku unayosikia.
Hata kuna kipindi ilifika ukitoka unafunga mlango, lakini ukirudi unakuta damu mbichi nyumbani.
Yeah. Yeah. Mimi najua kwako. Fire! Fire! Nafuta jina na tarehe ya kuzaliwa chini ya fire. Moto! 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 Tarehe ya kuzaliwa, siku ya mwaka wa kuzaliwa, damu za siri. Holy Ghost fire! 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 Kwa jina la Yesu. Haya, funga milango muondoke na funga milango. Sitaki kujua ni nani wala nani. Funga milango. Asante Yesu. In Jesus name. Out. Take out. Asante Yesu. Out. Nafunga hiyo ndoa. Hamna ndoa tena wala hamna. Baba, asante. In Jesus name. Mwanangu, uko huru kuanzia leo uingie katika ulimwengu wa dunia hii, sio wa kuzimu. Asante Yesu. Mwamshe mwanangu. Mpe sifa Yesu.
Yaani unafungua, umefunga kabisa nyumba, lakini ukiingia chumbani, yaani ndani chumbani kwa binti unakuta damu. Ukifungua chumbani kwangu unakuta tone la damu kwenye mlango. Na siafu zilikuwa zinanisumbua mno kama miaka miwili. Siafu baba zinatanda, yani mpaka ndani, uani ni paving kote, ndani ni tiles, lakini siafu yani mpaka tunashindwa kulala.
Yamekwisha. Simama kanisani, mtumikie Mungu.
Amen.
Vita yako ondoka. Wewe ushaenda kwa makanisa kuombewa? Toka umeanza ushaenda kwa makanisa?
Nimeenda
Kuna kitu kinatokea au unatoka vile vile?
baba, nataka hivyo hivyo.
Sasa unapoona unaenda unaimba haleluya, neno unaenda nyumbani. Ina maana ulio nao ni wengi kuliko ulio nao wao. Sasa unapoona umeingia sehemu ya baba, you know, mimi Kiingereza changu cha ukubwani, wapi na watu nao. Sasa ujue kwamba ulio nao sisi hapa ni wengi walio nao wao. Kinachoweza kulinda muujiza wako, simama kanisani kama utakuwa umeamua kumrudia Mungu wetu, simama kanisani mtumikie Mungu katika roho na kweli. Kama mama, sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Mungu awalinde.
Amen.
Kama yataombewa maji leo, tutaombewa maji, naomba uende zungushe kwenye nyumba yako. Kuna ua lina majani makubwa hivi.
Ndio baba.
Eh?
Yep.
Nimeweka kama kwenye tiles kwenye pipe kule.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ukienda leo ile huwa ipige maji, ipige maji.
Sawa baba.
Nitakuwa hapo na mimi. Haya mama, nena mstari. Ni vita kwa familia yako.
Wewe ni Imanueli, Mungu tunakusifu, Mungu wa Eliya.
Wewe na mwanao simama nawe koko. Ulisikia Kiingereza cha mama ambacho unatoka Kiingereza juzi? Si ulisikia? Eh? Wewe unajua mimi ni nani? Na thamani gani mbele ya Mungu? I don't know. Eh? Eh? Kuna watu wame. Eh? Matokeo
I say leave me alone.
You support me.
Uangalie cha
Biblia inasema kila goti litapigwa na kila kinywa
Maisha Bwana. Kiswahili wacha kumtumikia Mungu na kukaribia.
Alisema kila siku. Wewe sio umeokoka.
Ndio.
Eh? Lakini unavyo vitu vyako umefuga. Nikupe mfano. Unakuta kama ndoko madhabahuni wanafanya nini lakini vitu vile havitolewi kwa sababu ya neno lililokalilishwa au tumesoma biology au nini, vinatoka kwa nguvu ya Mungu.